So Mange Kimambi ameamua kuandika kuhusiana na issue ambayo inamhusu TID na mtoto wake wa kufikia Abby Chams. Unajua Mange hivi karibuni amekuwa akimuita Abby kama mtoto wake wa kufikia. Kiufupi anamkubali na amekuwa akimsupport pia. Sasa kuna issue imeibuka na hii ilianza kupitia interview hii ambayo TID pamoja na Kiuchila waliifanya hapa SnS na Sky.
Sasa hivi unamwona muziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, linawekwa kaa juu.
Linawekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi kwa anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limekuwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria, imetiwa sumini mle ndani kwenye chakula kunatiwa sumini, wali dilia inatiwa sumini, yani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe
Nashanga That was natural.
natural.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye Uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Sasa hivi mtoto wa kike anapika na bado kucha zake, bado ana kucha zake ndefu zile za kutokea utikatutapeli
Eti kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja nilimsikiliza bwana, eti anamwambia je, tuingie kwenye mtaro nikakuoshe mtaloni, nikawa like, damn, ziba masikio mwana mzima.
Kumradhi.
So mtaloni atakumfanya nini kwenye mtaro huyo? Mwenzake, yaani mwenzake ndo mtaro eti, oh, niingie chini come on. Hakuna mwingine alisema nipige simu na kata gogo. Eti mtu ampige simu mwenzake. Sasa come on my friend, it's disgusting.
Pige simu na kata gogo.
Nikachefuka, yani nikasikia uchafu. Niko tena niko club na kunywa vitu vyangu na enjoy, nikate gogo. What kind of dancing is this? What kind of entertainment is this? It's disgusting. Yuck.
Sky, tunarudi kwenye topic yetu ile ile kwamba sisi tumekuja hapa lakini kuwaambia watu wetu, we know we have people out there.
Don't do that. Damn.
Na hawa watu ambao we have worked for them for many years, they are now in a position where they can buy and sell.
So hiki ndicho ambacho alikizungumza TID, na kama unakumbuka vizuri mwaka jana kuna interview Abby Chams ambayo ilileta maneno mengi sana, watu walimshambulia. Alikuwa akisema kwamba yeye hajui kupika ugali. Nikaona kuna sehemu anaulizwa nini na nini kinahitajika ili kupika ugali, akasema mpaka sijui Blue Band, unahitaji Blue Band kutengeneza ugali. Obviously kwa anavyoongea unaona kabisa ni mtu ambaye hajui kupika ugali, au sio? Na ugali hali kiufupi. Sasa TID ukimsikia hiki alichokiongea ni kama alikuwa na jaribu kuona kwamba hii sio kitu sawa kwa mdada wa Kitanzania kusema vitu kama vile, au vipi? So baada ya hii interview na kipande hiki kwenda viral sana mtandaoni, nimeona baadhi ya vituo vya radio, mfano mzuri ni EFM, ambao walimpigia Abby Chams kumuuliza anaichukuliaje kauli ya TID, na haya ndio majibu ambayo aliyatoa kupitia kipindi cha Transformer cha EFM.
Sikiliza sauti. Yes. Chapa mambo. Nichape mambo. Sikiliza sauti.
Yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali. Alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu, basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu. Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong. Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutuempower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom.
So hayo ni maneno ya Abby Chams ambayo aliyazungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na kauli hii ya TID. So baada ya hapo TID amefanya interviews pia na vituo mbalimbali vya habari, akamchana sana Abby Chams, kwanza kabaya, hakana adabu, vitu fulani vingi sana ambavyo ameviongea. Inawezekana pengine umekutana na hizo interview za TID huko mtandaoni. So baada ya haya yote kutokea, Mange Kimambi amekwenda kwenye page yake ya Instagram, ameandika there is nothing to see here, kila mmoja wao kapata alichokuwa anakitaka, free airtime.
Mwanangu keshaanza kujifunza game la mziki TZ, hutakiwi kukaa kinyonge, wakijileta unawamaliza and then unapata airtime kwa kila blog. She's learning fast. Alafu ananipunguzia kazi, hata mimi mama yake sina haja ya kuchambana tena na watu kwa ajili yake, anawachamba mwenyewe. By the way, TID is my boy, so hapa pagumu. Niliwapaga ile story ya kwamba baada ya baba yangu kufariki, stepmom wangu aligoma kunilipia school fees za chuo, ikabidi niibe ndinga aliyoacha dingi ili nikauze spare zote nilipie shule. Yale Malexus makubwa hata kuliendesha nilikuwa siwezi, nikavunja na side mirror wakati naliiba. Sasa hii gari nilienda kuificha nyumbani kwa kina TID Kinondoni, wakati natafuta sehemu nyingine ya kuweka permanently. TID akajiingiza kwenye kesi isiyomhusu, maana polisi wangelikuta lile gari pale kwao na yeye angepata shida, maana step mom aliripoti faster polisi. Polisi walilitafuta gari daa nzima, kumbe gari liko kwa kina TID. So huyu mnyama hachambiki na dada wa taifa. TID, basi mwache mtoto tumlee vizuri, basi mtoto wetu aende mbali, ila tusimrudishe nyuma. Sisi ndo wazazi wake, tumuongoze, sio kumuumiza. Alafu kuhusu yeye kuwa mtoto wa kishua na kuimba Bongo Flava, hata Davido katoka kwenye utajiri, ila anapambana na muziki. Mimi personally napenda kuona watoto wa kishua wanaopambana na maisha na sio kujibweteka kisa kwao zipo. Abi, mbona kama nimekufunza too fast? So ameweka emoji za kucheka nyingi sana hapa, au sio? So hiyo ni take ya Mange kutokana na hiki ambacho kimetokea kiukweli, lakini mtandaoni huko Alhamisi hii kuja Ijumaa mambo yalikuwa mengi sana, na miongoni mwa issue ambazo zimepata airtime ni issue ya TID na Abby Chams. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Sasa hivi unamwoa mwanamuziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we're going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions.
Yeah.
Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, linawekwa kaa juu.
Linawekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi kwa anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limekuwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria, imetiwa sumini mle ndani kwenye chakula kunatiwa sumini, wali dilia inatiwa sumini, yani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe
Nashanga That was natural.
Yeah.
natural.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye Uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Sasa hivi mtoto wa kike anapika na bado kucha zake, bado ana kucha zake ndefu zile za kutokea tutapeli
Eti mtu eti kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja nilimsikiliza bwana, eti anamwambia je, tuingie kwenye mtaro nikakuoshe mtaroni, nikawa like, damn, ziba masikio mwana mzima.
Kumradhi.
So mtaroni atakumfanya nini kwenye mtaro huyo? Mwenzake, yaani mwenzake ndo mtaro eti, au niingie chini come on. Hakuna mwingine anasema nipige simu na kata gogo. Eti mtu ampige simu mwenzake. Na sasa come on my friend, it's disgusting.
Nipige simu na kata gogo.
Nikachefuka, yani nikasikia uchafu.
Yeah.
Niko tena niko club na kunywa vitu vyangu na enjoy, nikate gogo. What kind of dancing is this? What kind of entertainment is this? Ah, it's disgusting. Yuck.
Sky, tunarudi kwenye topic yetu ile ile kwamba
Don't do that.
sisi tumekuja hapa lakini kuwaambia watu wetu, we know we have people out there.
Damn.
Mm.
Na hawa watu ambao we have worked for them for many years, they are now in a position where they can buy and sell.
Kabisa.
Yeah.